Mashamsham, mashamsham, najiona nipo juu ya yote. Hey, mashamsham, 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 najiona nipo juu ya yote.
Umetekewa nini? Mashamsham haya ni neno gani au furaha gani? Umetekewa nini? Mashamsham haya ni neno gani au furaha gani? Ni kitu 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 gani? Ni jambo gani? Jambo gani? Ni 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 jambo gani?
Tele, Bwana Mungu ameniondolea haya, nimekolea mashamsham, adui zangu wameniondolea kero.
Nina raha moyoni, Bwana amenipa kicheko, nina raha moyoni, Bwana amenipigania.
Adui yangu zamani zile alinidharau sana, maana adui yangu zamani zile alinicheka sana.
Sasa
Kimbie basi.
Maisha. Sasa.
Waliniita tasa, leo nanyonyesha.
Walisema sioi na kumbatiwa vyema. Oh, nimefaulu
Leo nimepona.
Huku kuna raha, wewe, huku kuna raha sana, huku kuna raha, wewe, huku kuna raha. Kukaa na Yesu napendaga. Ay, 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 kukaa na Yesu napendaga.
Shanikolea mashamsham. Hey! Uliyekata tamaa na magonjwa, njoo. Jamani, kolea. Hey. Uliyekosa mtoto, njoo.
Yote viko
Uliyekosa kodi, njoo sasa. Jamani, kolea.
Kwani umekaa wengi, unaona hata hawajakaa comfortable.
Wao wakila bata, sisi neno la Mungu. Wao wakidangadanga, sisi tunafunga ndoa.
Kwa majina naitwa Robert Wado, ni muhifadhi, ni afisa anayeshughulikia kitengo cha utalii pori la akiba Kijereshi. Leo tumepata bahati ya kutembelewa na vijana kutoka kanisa la KKKT ambalo liko Bariadi. Vijana hao wameweza kutembelea pori hili kwa maana ya kufanya utalii wa picha katika pori hili. Kwa kweli tumejisikia vizuri kupokea watu hawa na niendelee kuwakaribisha kwamba utalii wa ndani unawezekana. Vijana hawa kwa kweli wametupa hamasa kubwa na tunaamini wataendelea kuwa mabalozi wazuri kwetu kwa ajili ya kututangaza, kuendelea kutangaza vivutio mbalimbali ambavyo vipo ndani ya pori la akiba Kijereshi. Kama walivyojionea leo, wameona vivutio mbalimbali ikiwa ni wanyamapori, ndege pori na mandhari nzuri ya pori la akiba Kijereshi. Kwa ujumla, kwa kweli kwa pori la akiba Kijereshi mwitikio hasa watalii wa ndani ama vijana umekuwa kidogo sio mzuri sana, lakini naamini huu utakuwa ni mwanzo mzuri kwa sasa. Naamini vijana ambao wameweza kutembelea pori hili wataendelea kuwa mabalozi mazuri na wataendelea kuwahamasisha na vijana wengine ambao wako sehemu nyingine waweze kutembelea maeneo haya. Nipende kuwasihi kwamba gharama za kutembelea maeneo haya kwa kweli ni ndogo. Kwa Mtanzania ambaye anapenda kutembelea kwa pori la akiba Kijereshi, Mtanzania zaidi ya miaka 18 ni shilingi 9,000 na gari ni shilingi 15,000. Kwa hiyo tunawakaribisha, gharama ni ndogo, gharama ni nafuu kabisa, na pori la akiba Kijereshi lilipo linafikika kutoka Bariadi ni kilomita 70 tu, na vile vile kutoka Mwanza ni kama kilomita 100, kutoka Bunda ni kilomita 20. Kwa hiyo ni pori ambalo limekaa eneo zuri la kuweza kutembelea na lipo takriban kilomita 1 tu kutoka lami, barabara kuu ya lami. Kwa hiyo eneo hili linafikika kwa kirahisi sana na gharama kwa kweli ni nafuu sana. Hivyo niwakaribishe vijana na Watanzania wote kwa ujumla, tuendelee kufanya utalii wa ndani. Utalii wa ndani unawezekana.
Tumekuja katika mbuga ya wanyama Kijereshi kuja kutembelea wanyama. Lengo hili ni kuja kujifunza na kuona uumbaji wa Mungu katika mbuga hii ya Kijereshi. Tunashukuru Mungu tumeona wanyama mbalimbali, tumemwona tembo, tumeona pundamilia na wanyama wengine wengi sana. Na lengo la kuandaa tukio hili katika vijana ni kuleta vijana kuja kujifunza ili kusudi waweze kurefresh mind zao. Tulikuwa na semina na baada ya semina tumekuja kujifunza katika mbuga hii. Kwa hiyo vijana wamejifunza mambo mengi sana na wameona uumbaji wa Mungu katika mbuga hii. Kwa hiyo tunashukuru Mungu sana.
Nimejifunza kutokana na hii tour ambayo imeandaliwa na jimbo letu kwamba Ukristo na tour. Kupitia tour hii kwa kweli tumeona wanyama mbalimbali. Hapo mwanzo tulikuwa tunaona tembo kwenye TV tu, lakini sasa leo tumemwona tembo live. Hivyo tunaamini Ukristo pia na utalii ni kitu bora kwetu. Haya mambo ya kutalii si kwamba ni ya watu wengine, kumbe hata sisi Wakristo tunaruhusiwa kuja kutalii katika mbuga hizi na kuweza kujifunza mambo mbalimbali. Maana uumbaji wa Mungu upo katika sehemu nyingi, hivyo hata tukija kuona wanyama hawa ni moja ya uumbaji wake Mungu. Kuona wanyama hawa tumejifunza vitu vingi, lakini mbali ya kuona vitu tofauti pia tume enjoy, tumefurahia. Tunasema kweli kumtumikia Mungu kuna faida. Hivyo vijana kama vijana nawaambia jamani, tuwe wazalendo.
Nimefurahia kuja kwenye tour hii na nimejifunza vitu vingi na nikakumbuka nyimbo walizoimba wahenga wetu, barabara 13 katika viumbe vyote. Nikajifunza kumbe mazingira ya namna hii unaweza ukafanya vitu ambavyo ni vya tofauti sana kwenye haya maisha ya ulimwengu huu.
Kwanza kabisa nipende kupongeza vijana wa jimbo la Bariadi kwa kuandaa hii tour ya kuja kujifunza kwenye pori la akiba la Kijereshi, lakini ni jambo zuri ambalo linawajengea uzalendo na kupenda ya kwao, na kwa sababu hili lipo ndani ya eneo la kwao katika ukanda huu na katika mkoa huu, ni jambo zuri sana na limeamsha hamasa kwa vijana wengine kuendelea kuvutiwa na kuendelea kupitia na kutembelea mazingira tulionayo, hasa kutembelea vitu vyetu, maeneo yetu ya utalii katika nchi yetu. Lakini pia tour hii inahamasisha vijana wengine ambao labda inawezekana wakati fulani wameacha imani zao, wanaona kwamba wameendelea Jihusisha na mambo mengine, lakini kumbe wanavyokuwa kanisani pia wanayo fursa kama hii ya kuandaa tour ya kushirikishana. Tumeona vijana wengi wakiandaa matukio mbalimbali, lakini ndani ya kanisa kumbe pia inawezekana. Hii ni jambo zuri sana, na tupongeze pia uongozi wa vijana wa jimbo hili katika kuorganize kitu kama hiki. Kwa hiyo kwangu mimi ni wa encourage vijana na kuwatia moyo kwamba hili mambo yote yanawezekana kufanyika kwa nguvu za vijana tulizonazo, kwa sababu ni maamuzi na utendaji wa kazi katika lile ambayo tumekubaliana, tukienda pamoja kuna mahali tunaweza tukafika kama vijana.
Kweli
Iko na nini hapa?
kweli, wao kila bata, sisi neno la Mungu.
Tunakuja
Kweli kweli.